Davido, msanii kutoka nchini Nigeria, ameshangaza zaidi katika uso wa dunia kuna kwamba alichokifanya hapo jana jioni baada ya kutua nchini Tanzania kishangaza ulimwengu. Kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengi ni kwamba mara nyingi kama msanii akitua taifa geni huingia na bwembwe nyingi za kutaka kujulikana, lakini kwa huyu Davido imekuwa tofauti zaidi. Davido baada ya kutua aliweza kuenda moja kwa moja hadi hoteli aliyodhamiria kulala bila ya exclusive interviews ama show off yoyote. Sasa Mwijaku ametoa kipande cha video kinachoonyesha ujumbe wa kumwingilia moja kwa moja Diamond Platinumz. Anavyodai Mwijaku ni kwamba wasanii wa Kitanzania wasome kitu kutoka kwa Davido kutokana na kitendo chake cha hapo jana. Tazama.
E bwana, Davido amefika Tanzania, ametua usiku moja kwa moja kaenda zake hotelini, no interview, no shobo. Sasa angekuwepo Mwambino hapo ndo ameenda Nigeria, kwanza angemtafuta, angeleta shobo kuonana na Davido, shobo na Kiss Daniel. Ye hana shobo na wasanii wa Bongo. Alichofanya kafika airport, kashuka, kaenda zake hotelini. Saizi kapumzika zake hotelini, anasubiri muda wa show afanye. Hebu jifunzeni wasanii wa kibongo, jifunzeni. Yaani ingekuwepo Mwambino hapa kashaita shobo, mara kakupiwa na wanawake, mara maua, mara nini, Mwambino sijui anakuwaga na nini. Hebu imagine jamaa kapokewa, katua vizuri, kapokewa, eh? Saizi yuko zake hotelini anasubiri muda wa show afanye show zake aondoke zake, full stop.